Umiliki. Hakikisha una kitu cha kumiliki cha kwako, na haya yanawezekana. Kiamua, kiweka malengo, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ninawauzi eh? Ninawakera umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Upenye ujana ndio kipindi cha kumiliki. Ngoja tu, ngoja tu. Mimi wananikeraga wanawake kuendesha ndinga, alafu mimi mwanaume baba mtu mzima sina gari nakereka, lakini naahidi kabla sijafa nitaendesha ya kwangu kabisa, yaani kabisa, lazima niendeshe, lazima niendeshe. Wao wana nini? Halafu mimi sina nini? Wao waendesha. Yaani mwanamke ananipa lift, mwanamke hakuna hicho kitu, hakuna, yaani hakuna. Na kuhakikishia kama tuko hai utakuja, nitakupigia honi pi pi pi, pisha pisha mbali, kijana ambaye huwezi kumiliki hata shuka, sogea mbali. Haleluya! Miliki, miliki. Nalisomaga andiko linasema hivi, Bwana anayo magari mengi. Inasema hivyo kwenye Zaburi, Bwana ana magari. Kwa nini? Kama anayo magari, moja ni la kwangu. Amina. Bwana mwenye magari mengi, moja ni la kwako. Tamiliki. Hakuna, hakuna, hakuna. Mungu, hili neno jamani, ni neno la Mungu la kweli. Mungu amesema hivi, tutavimiliki. Ungali kijana, kataa umaskini, kataa, pambana kuwa na umiliki, kwa sababu unavyovimiliki vitakuongezea heshima. Amina. Sema amina. Sema tena amina. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Kijana mmeoa kwenye mji mmoja, mpo wakulima watatu, mwenzenu mnaitwa kwenda ukweni, mwenzenu anakuja na ndinga. Wewe na mke wako mmepakizana kwenye derera. Unaonaje? Si ni hata kufika kwa wakwe zako unajua sema liache tu kwanza, twende tu kwa miguu. Alipaki kwa majirani, twende tu kwa miguu, ijulikane maana ijulikane tu kwamba hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje binti umeolewa halafu mmemiliki vitu? Si heshima hata kwenda kumtambulisha kwa wazazi wako? Miliki. Umiliki. Kumiliki vitu ni nguvu inayokupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mdogo ukiwa unamiliki vitu, hata wazee kijijini na mtaani wanakuheshimu. Watakuwa wanasema jamani, vijana waangalieni kijana mwenzenu ana akili. Kwa nini? Anamiliki nyumba nzuri eh? Nyumba nzuri siku hizi sio kwamba tu ujenge mjini, hata kijijini watu wanajenga nyumba nzuri, zinapigwa nyumba nzuri za adabu, geti kali kijijini, umeme si upo? Mambo ya kutishiana umeme Hakuna tofauti ya mjini na kijijini. Tena kule kuna hewa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kaa zako kijijini, lakini kuna kitu unamiliki. Amina. Jamani, mtamiliki? Mimi nakuona ni mmiliki ambaye unamiliki vitu vingi, na kuona unaheshimika kwenye ukoo wako na familia yako, kwa sababu Bwana atakumilikisha vitu. Miliki. Umiliki ni nguvu.